Niaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Uncle Shamte, hawajatuwekea location ni wapi, lakini wako na Mama Dangote sehemu fulani hivi kama soko soko fulani hivi.
Yep. Mm. Okay. Mm.
Inakuja na kataa, alafu wako wanakula nyama pamoja na vyakula vya mtaani.
Sawa sawa. Unachoma nyama.
Wanachanganyikana na watu. Zari the Boss Lady anakuambia kwamba kama hujawahi kula chakula hiki, hujui maisha wewe, hujui chakula kitamu.
Mm. Mm. Kwamba kama hujawahi kula chakula cha kinachochomwa ki loko loko nini zile za kawaida.
Yani cha mtaani mtaani cha wengi, yani kile.
Okay. Sawa. Mm.
Zari anaonekana yuko kwenye mgahawa fulani wa loko sana, chakula kile cha buku jelo.
Okay.
Wanasema kama hujawahi kula hiki chakula, hujui chakula kitamu wewe.
Basi hujui maisha. Mm. Sawa sawa. Kwa maana yake ana enjoy.
Na wala hujui maisha.
Mama Dangote anakula mpaka anajilamba, anasema mama namna gani?
Sawa, Mama Dangote kananepa siku hizi.
Kwa kawaida si maisha yapo tu kama kawaida nini. Fanisha sehemu moja hivi kama inakuja nakataa. Fresh, acha tuishie tu hapa hapo kwamba wanachoma nyama sehemu. Mama Dangote na mume wake wamefika sehemu akaweka kituo. Tuchomeni nyama hapo kidogo.
Hapa ni nyama na ndizi nini, kuna mishikaki safi safi.
Sawa sawa.
Choma nyama zinaiva vizuri, tandika.
Mm.
Au sio? Tuangalie hapo jamani video ambayo Uncle Shamte kaweza kuiposti, alafu tuangalie maoni ya watu wanasema nini.
Mungu anaumba, Mungu anachora, Mungu anayakata nafumba. Mola kakujaza jaza, sindoma sikokoto rawe mwili homa na hisia rosto kula ndo tunawe maichioma kinmwagia sandakalawe sodo.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Ukizingatia matumizi sahihi ya ARV ndani ya miezi 6 unafikia zero viral load. Undetected. Tunatoa elimu bure, pate elimu, pinga unyanyasaji dhidi ya watu wanaoishi na VVU. Okay. Huyu hapa sasa kwamba ingekuwa ni UK hii familia ingekuwa na ni ya kifalme. Maisha kwamba maisha mshayapata, hamtumii nguvu tena. Familia yenu hata mtu akisema vibaya inajipatia kipato tu.
Okay.
Bado.
Hata mkiongea vipi pesa inaingia. Mm.
Anasema ingekuwa ni UK, United Kingdom huko Uingereza.
Mm.
Anasema kwamba hii familia ingekuwa ni moja kati ya familia za kifalme.
Kwamba inaheshimika kiaje sasa, ni kwamba wana maisha fana ambao kiasi kwamba wakiwa Uingereza hawa wanatakiwa wapewe heshima ya kwa familia ya kifalme.
Sasa maisha mshapata, hamtumii nguvu.
Watu wanapambana. Unajua pia matumizi, unajua ukishapata pesa nyingi pia na matumizi yanakuwa ni mengi zaidi. Yaani kama unakiwa kupata milioni matumizi
Hivi unaweza kukuta hata yule nani, yule tajiri wa kwanza duniani nani?
nani?
Yule tajiri wa kwanza duniani yule.
Elon Musk.
Unaweza kukuta naye analia shida.
Sidhani, labda mitikasi zake zimefeli, yani kwamba mchongo wangu, bomu langu nilikuwa nimejaribu kutengeneza nimegoma yani. Kwa hiyo unakuta michongo, lakini sio kwamba eti aliye kwamba nina njaa, nina shida hali, lakini japo inatokea naweza kuwa nalalamika kwamba uchumi sio umekaa vizuri, hujakaa vizuri vitu kama vile, lakini ukiangalia ilikuwa ni lini jamaa aliingiza bilioni 700 ndani, ilikuwa ni trilioni sijui ile ndani ya siku kama mwaka ulivyoanza kama siku 5 hivi mshikaji akawa ameingiza pesa nyingi sana. Kwa hiyo mtu kama anaweza akawa analia njaa tena huyo. Hawaliagi njaa, washakuwaga na utajiri. Si kwa ni trilioni 7 hiyo. Yuko vizuri sana.
Sasa kwamba Jeta wa Dar es Salaam, Uncle Shamte. Jeta maana yake nini?
Sijui.
Kwa sababu kwamba wewe mtu mzima kula kwa mkono wa kulia bwana, wacha kula kwa mkono wa kushoto.
Na Dangote hawezi sasa.
Kwa sababu kwamba bora hata wewe umeona. Kwa sababu kwamba kamera mbele hiyo aisee, ukipiga lazima wa kulia uwe wa kushoto. Sasa kwamba mtu mzima na mkono wa kushoto unahusiana nini? Mbona vitu vili tofauti? Sasa kwamba ni mkono wa kulia huo jamani, ila wametumia front camera. Na Mama Dangote aga ni mkono wa kushoto.
Mkono wa kushoto ile. Labda kwenye kula labda anatumia, lakini kula nishamuona pia anatumia kulia. Kama ni anatumia kijiko naonaga pia anatumia kushoto. Mama Dangote.
Sasa kwamba yes, nimependa hicho kitu mnachokifanya, lakini nyama ni nyingi sana na sio nzuri kwa umri wetu huo, please.
Okay.
Nyama ni nyingi sana kwa umri wa Mama Dangote.
Kwa mli wetu, lakini Yesu anachoma.
Hiyo inachomwa nini?
Za kuchoma nasikia hazina madhara.
Lakini kuna za kuchoma pia ambazo zinachomwa na yaani unajua kuna kuchoma ile ni nakupitia juu unakuta kuna unakuta kama imepikwa tu yani ukiangalia kama
Tandika uwezavyo. Unakuta mtu kwanza ule moto unapigwa mafuta.
unapiga afu unapanda juu alafu ukiangalia kama vitu imepikwa ni bado ukibinya mafuta yanatoka yani sio kama vile sasa ino ikauke kabisa hivi afu ukishapiga na fresh.
Wanaiwekea mafuta na nini, nitakiwa nyama ipike. Ndio maana wale wazee wetu walikuwa wanaanika nyama kwenye jua. Hiyo nyama pigwa garagaza miaka 800 huwezi kufa.
Kweli 800. Maana yake inakuwa na nini?
Unatakiwa tu mama wengine unakubali unaacha ubishi.
Lazima kidogo ni lazima ni tuna duniani kuna watu wanaongeaga uongo miaka 800. Kwa hiyo nitakuelezea kwamba inakuwaje. Haya bana tuendelee.
Lakini wale watu wa zamani walikuwa wakianika nyama kama hizo zinakuwemo ndani.
Wanakuwa wakija wageni wanapikiwa.
Sisi kule kwetu tulikuwa tunaita vibambara.
Okay.
Vibambara. Yaani vibambara maana yake ni nyama ambayo imekauka.
Imeanikwa juani au imebanikwa.
Imeanikwa juani au unakuta iko kwenye jiko imewekwa kwa juu. Ule moshi unakuwa ndio unaipiga mpaka inakauka.
Maisha ya vijijini unaongelea, si ndio? Sawa sawa.
Mpaka inakauka.
Okay.
Mdogo wangu juzi, sisi wazee wa zamani.
Sasa hivi vitu vya sisi ambao tumeishi mjini, haya mambo kuyapata huwa ni kazi sana. Kwa hiyo sisi kidogo Bon Town, Bon Town.
Vijana sasa hivi, vijana mlizaliwa juzi hapo, wazazi wenu wameshakuja mjini.
Bon Town.
Sisi ni zamani. Kwa sababu mimi nakumbuka nilikuwa 72, 72 ndo nzaliwa.
Bon Town.
Aisee, ni vitu vilikuwa
72 asivi ana miaka 40 na ngapi hivi?
50 neti.
Na miaka 50. Alafu sauti yako na mtu wa miaka 50 haviendani. Alafu Mungu anasema kwamba uongo kidogo tu adhabu yake ni sawa na mtu aliyeua soko.
Mimi ni kijana, yaani mimi
Yaani unavyoongea huo uongo tu udanganya ni sawa na mtu aliyeua soko zima watu.
ni mtu ambaye nafanya mazoezi sana, alafu nakula vyakula vya asili, ndio maana sauti yangu iko vizuri.
72. Sawa.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba wacha kujitia Uingereza na Kiingereza cha utopolo. Miti miti aje wewe ulisikia wapi? Wache watu wa enjoy bwana.
Acha wale maisha mnaonea wivu Mama Dangote. Mama Dangote kafika akasema kwamba jamani tuagize nyama hapo. Ni matumizi kila siku tu yani, kila siku ni kama sikukuu kwetu. Kila siku ni kama sherehe.
King'asti wa nani? King'asti wa taifa.
Uncle Shamte anamuonaga ni kijana yani. Yaani ambao wanamuonaga Uncle Shamte ni kijana ukuta ni madada ambao wanatamani kuwa na Uncle Shamte. Yaani Uncle Shamte anasema kama ni kijana leo hii akaanza kuanza kutoka. Tumchukulie tu mfano, tuanze kumchukulia. Kwa sababu kama unamuona ni kijana, basi Uncle Shamte yuko na Tanasha Donna Oketch, ataonekanaje Uncle Shamte? Yaani Uncle Shamte leo hii awe anatoka kimahusiano na Uncle Shamte. Inaonekana Tanasha ipo na mzee.
Uncle Shamte anatoka na mahusiano.
Awe na mahusiano na Tanasha Donna Oketch.
Anakuwa big boy.
Sio anaonekana anatembea na mzee. Kwa hiyo Mama Dangote na Uncle Shamte ni watu ambao wanaendana age mate kabisa. Huwa tena Uncle Shamte ni mkubwa. Sema tu watu ndio jamaa mdogo si nini nini, hapana bana. Leo hii kweli Uncle Shamte aonekane hata yuko na Hamisa. Sema Hamisa siku hizi ameshaanza kuchukua wazee. Kwa Uncle Shamte umri umeenda, japokuwa mazoezi nini kijana anajijali kiafya zaidi.
Sasa kwamba bora na nyie mnajichanganya na wananchi, maisha matamu ya yako huku chini bwana.
Okay. Una enjoy bata kama lote huku maisha ya kawaida, wale maloki ndio una enjoy zaidi.
Kwa sasa kwamba nyimbo baada ya kufikia kwenye kipande cha nyama cha nyama nyama rundo, kamera imegeuzwa kwenye mishikaki. Hapo sasa ndio nimekuelewa. Maana nilikuwa nataka kushangaa nyama nyama gani rundo alizokuwa nazo Mama Dangote, au labda nyama za mikononi nini?
Kwa baada ya alikuwa anasikilizia nyama wimbo unaimba unasifia nyama nyama rundo afu hatuoni kitu chochote. Tatizo nini?